Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 12. Nisikilize vizuri. Biblia inasema wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakapozwa. Tafsiri ya Biblia inaposema kwamba kupaka mafuta, maana yake kama kuna mahali palikuwa pagumu paweze kulainika. Kwa nini tunaweka mafuta katika chakula? Sio kwamba ili kiwe kitamu, kiweze kulainika vizuri, kiive vizuri, kifae kwa kuliwa. Ndio maana tunaweka mafuta. Lakini hata kama una mafuta unaweza ukapika ndizi vizuri, ikaiva vizuri na ukala kwa jinsi kilivyopikwa, baada ya muda utasikia ladha ile chakula. Kwa nini tunaweka chumvi? Ili mifupa yetu ikomae. Kama kuna kutu kwenye mifupa, ile chumvi kazi yake ni kuondoa nini? Kutu kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio kazi ya chumvi. Sasa tunaposema kwamba tunapaka mafuta ni ili kwamba kama kuna mahali hapaendi vizuri paweze kwenda vizuri, ndio tafsiri yake. Na mafuta yana mahusiano mazuri kati ya Roho Mtakatifu na mwanadamu. Kwa hiyo ukimuita kwa usawasawa kama Kornelio, hakika atajibu. Atakutumia mtu wa kujibu majibu yako, na majibu ndio leo ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mikono yako juu kabisa, sema Bwana Yesu, ninaamini kabisa chochote kitakachoombwa dakika hii nitapokea, nitafunguka katika miguu yangu, nitafunguka katika mikono yangu, katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Sasa naomba hapo Kristiano utatulia kidogo hapo.